Haleluya. Na tayari ndani ya nyumba tunaye mtumishi wa Bwana, mtumishi Sephone Sospeter, yuko tayari kwa ajili ya kutuletea neno la Bwana. Basi kama una santuri, kama una vuvuzela, kama una kigelegele, kama una makofi, unaweza ukasimama wakati mtumishi wa Bwana sogea, tukampigia Bwana makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Ongeza kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Yeye Mungu anastahili sifa na heshima, anastahili utukufu na nguvu. Nani kama yeye Bwana anastahili? Ongeza makofi na vigelegele.
Endelea kumshangilia Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Wewe Mungu. Haleluya, haleluya. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bado hiyo sio ameni ya Bwana wetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunaweza tukaongeza tena, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Amen. Amen. Asante sana. Hongereni kwa kufika mapema na Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu mzuri aliotupa. Tutakuwa na siku nzuri tena leo na Bwana. Amen. Amen. Nashukuru uongozi wa kanisa, mchungaji, mama yetu na mchungaji na viongozi wote. Mungu awabariki sana. Asante kwa nafasi hii ambayo mmenipa kwa ajili ya kuwa mbele za watu wa Mungu. Nimefurahi kuwaona tena na Mungu awabariki sana. Amen. Tunaendelea na somo letu. Nafikiri utakuwa umeanza kubarikiwa bila shaka. Amen. Ni maombi yangu kwamba hii wiki isiwe ni bure, iwe ni wiki yenye matokeo sana. Na sio tu wiki hii, iwe ni matokeo ya kudumu ya ambayo yanaanzia leo, jana, juzi na kuendelea maisha yako yote, na Mungu atakukuza hatua kwa hatua. Nami namshukuru Mungu sana kwa nafasi aliyonipa, na tuko tayari kuendelea sasa kwa neno la Mungu. Tunajifunza kuhusu nini? Kumiliki na kutawala. Amen. Asante sana. Na tulisema ya kwamba katika kumiliki na kutawala kuna vitu viwili vikubwa vya muhimu, ambavyo kitu cha kwanza tulisema ni utambulisho wako, ambao wewe ni nani, unatoka wapi na pengine unaenda wapi. Kwa sisi tukaona ni viumbe vipya, tukaona sisi ni wana wa Mungu, sisi ni miungu. Ehe. Sisi ni Mungu, miungu yani. Amen. Na tukaona hiyo ndio maana ya kuokoka. Kuokoka ni kutolewa kwenye kuwa mwanadamu wa kawaida na kuwa Mungu au kuwa mwana wa Mungu au kuwa kiumbe kipya. Na hiyo ni siri kubwa sana ambayo ndio siri ya Agano Jipya. Pamoja na mazuri yote aliyofanya baba yetu Ibrahimu, pamoja na mazuri yote aliyofanya Musa, pamoja na nguvu zote alizotembea nazo Elia na Elisha na watumishi wote wazuri wakina Daudi, Sulemani na wengine wengi, hawakuwa na kitu ambacho tunacho leo. Hawakuwa wamezaliwa mara ya pili. Sisi tumezaliwa mara ya pili. Sisi Mungu anaishi ndani yetu. Pamoja na nguvu zote walizoshusha moto, ila Mungu hakuwa ndani yao. Mungu alikuwa pamoja nao tu. Lakini sisi Mungu yuko ndani yetu. Ni jambo kubwa sana la kujivunia ambalo linatupa kuwa Biblia inasema, Yesu alisema hivi, wazee wenu baba zenu walitamani kuziona siku ambazo nyie mnaziona. Unfortunately kanisa la leo ndo linatamani, sasa ningeishi kwa Elia mimi. Wakati Elia alikuwa anatamani siku zenu, yani kwamba Mungu yuko ndani. Alafu leo hii tunatamani, yani mimi ningekuwa kama Musa, wakati Musa alitamani kuwa kama wewe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, lakini Mungu ni mwema. Tunapoendelea kumjifunza na kumjua yeye, tunazidi kujiona sisi ni wakina nani ndani yake na yeye ni nani kwetu. Amen. Amen.
Leo tutaanza kuingia ndani zaidi tena, lakini pia tutaanza kwenda both. Tutaanza kwenda theory na practical. Jana na juzi nimefundisha theory sana. Leo tutaanza kuingia practical zaidi, na kesho na kesho kutwa na Ijumaa, na Jumapili. Kwa nitafundisha, tutafanya practical. Uzuri wa Roho Mtakatifu ni practical sana. Yaani uzuri wa wokovu ni very practical. Amen. Uzuri wa wokovu ukifundisha kwamba Yesu anaponya, unafanya practical hapo hapo anaponya. Ukisema Yesu anafufua, unafanya practical hapo hapo anafufua. Amen. Ehe. Ukisema sijui Yesu anajaza Roho Mtakatifu, unafanya practical hapo hapo anajaza. Ndio uzuri nao upendea imani tulionayo, imani ya Kristo. Ni very practical, ni ya kimatendo zaidi. Ndio maana Paulo akasema sikuwajia kwa maneno matupu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa ngapi? 5. Sema sikuwajia kwa maneno matupu, bali katika roho na katika nguvu. Na ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 na 5 hivyo anasema kitu hicho hicho. Naliwajia katika uthibitifu mwingi wa roho. Alafu anasema ili imani yenu isijengwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo wapendwa watu wa Mungu, ili watu waamini imani yetu ya Kristo, hatuongeagi maneno. Maneno kidogo, vitendo vingi, ili imani yao isijengwe kwa hekima. Hekima za wanadamu ziko nyingi sana. Na watu wengi wanaenda kusomea hekima, ni maprofesa wa hekima za wanadamu, si ndio? Tuna madaktari, tuna mainjinia, tuna wana psychology. Sisemi ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, ila kina ukomo, ni hekima zinazofika mwisho. Ndio maana daktari anaweza akawa ni daktari, ana degree zake tatu za, ni daktari wa magonjwa, mtaalamu wa magonjwa, lakini kakaja kabwana mdogo tu kadogo, kataalamu, kamekaa kwenye uchawi vizuri, kakamweka chini daktari aliyesoma hadi Marekani, sababu haka kanaujua vizuri ulimwengu wa roho kuliko dokta. Au mjaona hayo mambo? Kuna higher wisdom, kuna hekima ya juu zaidi. Au hata kama sio mchawi tu, kitu kikatokea tu kikamshinda kukisovu mtu. Sisemi tusisome, tusome jamani, na tusome sana, na Mungu anapenda tusome, sawa? Ila anachomaanisha katika elimu zetu na katika mambo mazuri tulionayo, lazima tuongeze equation inayoitwa Roho Mtakatifu au wokovu tulionao. Huo ndio unaotusababisha tusiwe wanadamu kama wengine. Yaani wewe ukiwa ni daktari, wewe ukiwa ni mhasibu, lakini mhasibu aliyeokoka ni tofauti na mhasibu ambaye ni mhasibu wa kawaida. Kwa sababu wewe ni kiumbe kipya. Yaani ni mhasibu lakini kiumbe kipya. Amen. Amen. Asante sana. Naomba tufuatane vizuri sana kwa sababu nitaanza kuingia ndani sana leo kiasi kwamba unaweza ukafikiri hatujaokoka nini au tumeokoka alafu nabii wa uongo kaingia nini humu. Kwa hiyo ninawaandaa kisaikolojia ya Mungu kwa sababu anayetufundisha ni Mungu, sio mtu. Kwa hiyo Mungu atatufundisha yale ambayo amekusudia. Amen. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Sasa tumeangalia kuhusu utambulisho wetu, si ndio? Na nikasema kitu kingine katika kutawala ni nini? Kutembea na Mungu au Mungu kuwa nawe. Sasa ni kama bado tunazuiliwa kwenda kwenye kutembea na Mungu, ila katika ya mambo yote nitakayofundisha, hiyo point ya kutembea na Mungu tunaweza tukawa tumeiangalia kidogo, lakini bado ni kama nasisitizo tuendelee kuangalia kuhusu utambulisho wetu. Amen. Lakini umomo utaenda unayachambua wewe mwenyewe, unaweza ukaona point hii ni ya kutembea na Mungu na nini. Kwa hiyo na nyinyi wenyewe mna roho wa Mungu, si ndio? Ehe, mtaona. Kwa hivyo Mungu akasema na tumfanye mtu kwa Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, in our image and likeness, wakatawale samaki wa baharini. Niliwaambia jana ingetosha tu Mungu kusema wakatawale samaki Kwa nini aseme wa baharini? Sababu kwenye bahari au kwenye maji kuna ulimwengu, kuna ufalme kule. Kwa hiyo tulipewa kutawala mpaka huko chini. Si mnanielewa? Na nitakwambia mambo mengi yanayotokea duniani mengi pia yanatoka huko chini kwenye bahari. Mmojawapo ni roho ya uzinzi. Hiyo ni mojawapo tu. Na mitindo mingi tunaoita fashion nyingi sana zinatoka ufalme wa giza chini. Aya, akasema na ndege wa, unakumbuka kitabu cha Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza anasemaje? Nanyi mlikuwa wafu kwa makosa na dhambi zenu mlizozitenda zamani kwa kumfuata nani? Angalieni vizuri hapo kwa mstari. Kwa kumfuata nani? Angalieni vizuri hapo kwa mstari. Kwa kumfuata nani? Wewe acha tu, watafungua wao huku. Hiyo wewe tuendelee tu hapa mheshimiwa, wewe na mwanzo. Nataka waheshimiwa wafungue Biblia zao. Kwa kumfuata nani? Waefeso 2:1. Sema kwa sauti. Kwa kumfuata? Sogea mbele.
Sema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Wapo. Mfalme wa ndio maana mtu anaoa mwezi wa kwanza tarehe 1, tarehe 5, asipokuwa makini mawazo yanaanza kuingia kutoka kwa mfalme wa uweza wa mahali ambapo tuliambiwa tutawale, ndege wa angani, anga, atmosphere. Ndio maana umemlea mtoto wako, anaamka siku moja tu anajikuta kama hakupendi. Unajiuliza, si mtoto wangu nimekuweka miezi 9. Miezi 9 mwanangu. Miezi 9 mwanangu nimekuweka. Kweli unaniambia hivyo? Weza wa anga ameingia. Amepollute akili. Ndio maana Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema japo tunaenda katika mwili lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya, afu akasema vita vyetu. Akaanza kutaja viko kwenye maeneo gani? Kuvunja ngome, tukivunja fikra. Kila kitu fikra zinatoka juu. Amen. Mtanielewa tu kwa nini nafundisha hivi, kwa sababu usipoweza kutawala haya maeneo yote, vitu vitakutawala sana. Yaani utakuwa tu ukiamka asubuhi unajisikia kutukana, utatukana. Ukiamka kesho yake ukajisikia utoi sadaka, hautatoa. Haujui kuna kitu gani kinakuinfluence, haujui kuna kitu gani kinakuhamasisha. Na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapa kwenye nchi kuna ufalme. Ashukuriwe Mungu kwa sababu tulivyofufuliwa na Kristo tunatawala pote. Amen. Sema amen. Fungua hiyo Mwanzo 1 hiyo hiyo. Juu, mistari ya juu tu huko. Pale Mungu akaumba nini? Mungu akaumba nini? Mungu akaumba nini? Mnanisikia vizuri eh? Amen. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Twende mbele. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Ehe. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, ikayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akalitenga yale maji yaliyo juu na ya anga na yale yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akasema nchi na itoe majani. Angalia vizuri sasa. Mungu akasema nchi na itoe majani, Mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akasema nchi na itoe majani. Mungu alitamka neno, alafu Roho Mtakatifu akafanya kazi. Kwa nchi ikatoa, kwa majani yakaumbwa kutoka kwenye majani, yakaumbwa kutoka kwenye. Mnijibu tu, hata kama ni swali rahisi nijibuni tu, sababu najua ninakoelekea. Usiponielewa vizuri nijibu tu, hata kama unajua. Miche na miti na nini ikatoka kwenye, zingatia. Atwende. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itiwe nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Kwa hiyo nyota nini nini vikaumbwa kwenye anga, vikatolewa kwenye anga. Kwa anga ndio mzazi wa nyota na vitu kama vingine. Miti na nini mzazi wake ni nchi. Twende. Na kutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kila kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambacho maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akavibarikia akasema, akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya bahari, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Kwa samaki na nini waliumbwa kutokea wapi? Baharini au majini. Kwa hiyo mama wa samaki na nini ni nini? Bahari. Yaani Mungu aliikomandi bahari ikatoa, ikazaa. Ndio ninachomaanisha. Si mnanielewa? Mungu akakomandi anga likatoa ndege na nini na manyota na mavitu mengine. Nielewe vizuri sasa, sawa? Aha, twende. Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake. Kwa simba, nani, dubu, nini, konokono, nini, wapi? Alikomandi nchi. Amen. Kila kitambaacho. Twende zetu sasa pale 1:26. Kwa hiyo umeshaelewa kila mtu alitokea wapi? Kila kitu kilitokea wapi, si ndio? Ehe. Siku nyangumi akisema nimechoka kuishi kwenye maji, nipande hewani kidogo, nikae hata siku tatu hivi. Atakatisha, ataishi. Kwa sababu aliumbiwa kukaa wapi? Aliumbiwa maji na akaumbiwa kukaa wapi? Kwenye maji. Siku ndege akasema, ah, nimechoka huku angani kidogo, nikapunge joto la baharini, nikakaa hata wiki mbili. Tutakuwa na marehemu ndege, sawa? Ehe. Sasa angalia hapa. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mtu alitoka wapi? Siku mtu aliposema tu, ah, ngoja nikapunge upepo kidogo, ndio ikawa mwisho wake. Alipokubali kusikia sauti ya shetani, akafa, akatolewa kwenye uzima wa Mungu. Amen. Ndio maana Yesu anapokuja, tunaposherehekea Pasaka, hatusherehekei tu Yesu alikufa na kufufuka. Tunasherehekea kitu fulani kikubwa, kikubwa sana. Kikubwa mno, zaidi ya TAG, zaidi ya EAGT, zaidi ya FPCT, zaidi ya, yaani tunasherehekea kitu ambacho ni zaidi ya madini yetu haya tulionayo. Tunasherehekea kitu fulani konki sana. Nakwambia. Mtu alivyotoka tu brrr, akatengwa na Mungu, akafa. Ndio maana Ezekieli 18 inasemaje 20? Kila nafsi itendao dhambi itakufa. Kwa hiyo alikufa mtu. According to God, mtu alikufa. Hakuwepo kwa sababu alitoka kwenye mazingira. Ni kama ambavyo ukimtoa samaki kwenye maji anakufa.
Ukimtoa ndege angani ukimchukua simba aliyeumbwa juu ya nchi ukampeleka kwenye maji anakufa. Kwa hiyo habitation yetu, mazingira yetu ya kuishi yapo katika Mungu. Ndio maana alichokifanya Yesu kwenye kufa na kufufuka ni kile kilichopotea kule akakifanya na zaidi ya hapo. Amen. Fungua Warumi 6 kuanzia mstari wa kwanza. Bado tunaangalia utambulisho wetu, ni kama sijahama sana, ila sasa tutaanza kuingia pote pote utambulisho na kutembea na Mungu. Tutaona sasa ili utembee na Mungu lazima uwe katika Mungu sasa mwenyewe bado, sawa? Kwa hiyo ninachanganya changanya mafaili, lakini pointi zetu ni hizo. Tuseme nini basi? Warumi 6. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka. Angalia vizuri, kusudi kama Kristo katika teknolojia aliyofufuka nayo Kristo, ndio anachomaanisha. Kusudi katika teknolojia ile aliyofufuka Kristo, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu. Angalia vizuri, kama ni Biblia yako na unaniruhusu, pigia neno mstari hiyo, utukufu wa Baba. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba. Hilo neno hilo. Hilo neno tunaenda kushughulika nalo leo. Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia, kwa teknolojia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima kwa kuijua hiyo teknolojia iliyomfufua Yesu. Mmenielewa wapendwa? Kumbuka mtu alikuwa amekufa, ametengwa mbali na Mungu. Yesu alichokuja kukifanya ni kumfufua huyu aliyekuwa ametengwa na Mungu na kumfanya kuwa kitu kimoja na Mungu. Ndio maana Wakorinto wa kwanza sura ya 6:18 inasemaje? 17:18 inasema aliyeungwa na Bwana yu roho moja naye. Aliyeungwa na Bwana yu roho moja naye. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Tukijua ya kuwa maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Amen. Sasa mtu baada ya kuwa ametengwa na Mungu kwa maana ya dhambi, Kristo akaja. Kwa nini Kristo alikufa? Alikufa ili aihukumu dhambi katika mwili, sababu dhambi ilikuwa ina nguvu kwenye mwili, kuanzia roho ya mtu na mwili wa mtu. Ukisoma Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza utaona hicho kitu ninachokwambia, ambayo sasa ukiunganisha na Warumi sura ya 6 utakuja kugundua kwa nini tulikufa pamoja na Kristo. Kuokoka ni kuamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, hasa kwenye kufufuka. Unajua Ukristo hauanzii msalabani, Ukristo unaanzia kwenye kufufuka kwa Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi 10 inasemaje? Kiamini moyoni mwako ya kuwa Yesu ni Bwana na ya kuwa Mungu Baba alimfufua. Sio kufa, wanaamini hata Waislamu wanaamini kwenye kufa. Kwenye kufufuka ndio waga issue. Na siri ya wokovu, siri ya ushindi, siri ya kutawala imefungwa kwenye kufufuka kwa Yesu. Sababu Yesu alipofufuka alishinda kila force, kila nguvu iliyokuwa inamzuia mtu kufanikiwa. Kupitia kufufuka kwa Yesu, Yesu ndo aliishinda hiyo nguvu yote, nguvu ya mauti.
Ninaposema mauti namaanisha umeanzisha biashara yako ikafa, namaanisha umeoa au kuolewa ndoa ikafa. Yaani Yesu kwenye kufufuka kwake alishinda hizo nguvu zote zinazorudisha vitu vizuri kurudi nyuma na kufa. Na Biblia inasema hivi, tumefufuliwa pamoja naye. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Warumi 8 hiyo, kuanzia mstari wa kwanza. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Niliwaambia jana sheria ya Roho wa uzima, sheria ya dhambi na mauti, kazi yake ni kurudisha vitu chini. Tuko pamoja? Umeokoka, usipokuwa muombaji unashangaa unarudi nyuma. Yaani sheria inafanya kazi ya dhambi na mauti. Dhambi na mauti. Umeanzisha biashara yako inavutwa nyuma. Umeanzisha nini? Vinavutwa nyuma. Umezaa watoto wako wana tabia nzuri, akishafika darasa la 3 la 4 unaanza kuona kama wanavutwa nyuma. Hiyo ndio sheria ya dhambi na mauti inafanya kazi duniani kupitia dhambi ilivyoingia duniani. Lakini ashukuriwe Mungu, Biblia inasema sisi tulio ndani ya Kristo, sheria inayofanya kazi ndani yetu ni sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya Roho wa uzima inafanya kazi kwa principle moja. Kutoka nguvu hata, mnijibu, kutoka nguvu hata, kutoka utukufu hata, kutoka imani hata, hakunaga kurudi nyuma. Yaani kwenye hii sheria tunaofanya kazi sisi, sheria ya Roho wa uzima, hakunaga milima na mabonde. Au unajua maisha ni milima na mabonde. Maisha ni kupanda na kushuka. Unajua hamna mtaalamu wa maisha. Hamna mtaalamu wa maisha. Yaani maisha bwana mdogo sikiliza, si tumeishi. Maisha ni kupanda na kushuka. Kuna wakati utapanda, kuna wakati utashuka. Subiri nikwambie. Ukishaokoka, principle inayofanya kazi kwako inaitwa sheria ya Roho wa uzima, ambayo inatoa vitu kutoka utukufu hata. Ulikuwa na duka moja, hautakiwi kufilisika, inatakiwa liwe la pili, la tatu, la nne, ufungue supermarket, uanze kwenda Dubai. Hiyo ndio sheria inayofanya kazi huko. Una shamba lako lizae. Sisemi maisha yasiyo na changamoto, changamoto zipo, ila namna unavyozishughulikia unazishughulikia kwa ushindi, kwa sababu Biblia inasema wewe ni zaidi ya mshindi. Sisi tuko pamoja watumishi wa Mungu. Litakuja likitu. Litakuja likitu kwenye familia yako, utaliona kabisa limekuja. Na pengine likataka kukuondoa. Lakini ukiwa na siri hii utatoka utukufu hata utukufu. Ndio maana Paulo anasema hivi, japo utu wetu wa nje washakaa, lakini utu wetu wa ndani unazidi kufanywa upya siku kwa. Angalieni anachofuatisha pale mstari unaofuata. Anasema hivi, tukiviangalia visivyo, Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Tukiviangalia visivyo onekana. Yaani kitakacho kusababisha utoke kwenye hiyo changamoto ni nguvu yako ya kuviangalia visivyo. Sababu visivyoonekana ambao vimo ndani ya Kristo ndio vimebeba siri ya kutoka utukufu hata utukufu, kutoka nguvu hata nguvu. Ndio sheria ya Roho wa uzima ipo ndani ya Kristo. Yesu alisema hivi kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Yesu alisema hivi, kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, ndivyo hivyo mwana wa Adamu anapaswa ainuliwe juu sana, ili kila amwaminie awe na uzima katika yeye. Ukienda vizuri kusoma kitabu cha Hesabu kule jangwani ilivyokuwa ni hivi. Walivyokuwa wamemkosea Mungu na nini, mambo yakatokea hapo, Mungu akawa ameruhusu hiyo adhabu na nini, nyoka wakawa wanatokea. Kwa nyoka walikuwa wakiwauma wale watu wanakufa, wale ambao wamenungunika na mambo kama hayo. Tuko pamoja? Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba mfano wa msalaba, ili kila atakayemwangalia huyo nyoka atapona, hatakufa. Sasa wapendwa, naombeni mniangalie vizuri, kinachowakumba Wakristo ndio kilichokuwa kinawakumba Waisraeli enzi zile. Wewe nyoka anayekuuma ni nyoka original. Ni huyu hapa nyoka kabisa anakuuma vu vu vu. Alafu unaambiwa uache kumtoa nyoka original, umwangalie nyoka feki ili uwe na uzima, eti huyu nyoka original atakuuma. Hivi mnaiona hiyo hesabu? Sisi si watu wenye akili timamu wapendwa. Yaani nyoka original anakuuma. Huyu hapa viper nini nani wanakuuma. Alafu eti Umwangalie yule nyoka feki kule, eti ukimwangalia eti yule nyoka original wa kuumi. Sasa Yesu anasema hivi kwenye Agano Jipya, aliangikwa msalabani ili kila anayemtazama sana, hawa nyoka original hawa ambao ni umasikini, vimagonjwa, vinini, vinini, viache kuku, havitakuwa na effect kwa sababu utakuwa na uzima mwingine. Na kila aliyeangalia yule nyoka wa shaba alikuwa na immunity, alikuwa na system, aliwekewa system nyingine ya uzima ya kutokufa kwa sumu yoyote ya nyoka. Ndivyo ilivyo kwa watu wa Agano Jipya. Ndio maana Warumi inasemaje? Mtazameni sana yeye mwanzilishi na mtimilizi wa imani yetu. Focus. Tunamtazamaje? Unadaiwa madeni chungu mzima, ulikopa kwa bahati mbaya nini, ulikuwa unashughulikia mambo yako. Sasa Mungu anataka akutoe kwenye madeni. Anakwambia chukua hii milioni uliyoipata ya mshahara wako mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ipeleke kanisani, kuna ujenzi, sio wanataka kununua vyombo, wanataka kununua sijui speaker. Nunua speaker, ile speaker wanaotaka kuchangia, nunua wewe speaker moja. Nyoka original sasa anapokuuma, wanaanza kupigia simu. Dada nani, mshaipata ile hela yetu? Mshaipata? Unajua marejesho, message zinaanza kuingia. Marejesho ni wiki, bado wiki mbili marejesho. Original. Alafu yule ambaye tumemtem kama feki amekwambia sasa kwamba wewe nitazame mimi, nataka nikutoe kwenye deni. Nunua speaker. Wapendwa, ndio maana Paulo akasemaje? Hekima ya Mungu iko juu sana zaidi ya hekima ya wanadamu. Na ndio maana hekima ya wanadamu inauona kama hekima ya Mungu ni upumbavu. Yaani wewe unadaiwa uje kutoe kanisani eti ili Mungu akulipie madeni. Kikawaida si ni upumbavu? Hakuna akili. Lakini ndio hekima ya Mungu aliyoichagua kuwaokoa watu wake. Amen. Na kufundisha kutawala na kumiliki. Amen. Sasa tulivyofufuliwa pamoja na Kristo, kuna mahali tuliwekwa wapendwa. Kuna mahali tuliwekwa. Sema kuna mahali tuliwekwa. Na hii injili ndio maana nimeenda polepole kidogo ili uweze kunielewa, kwa sababu hii injili ni siseme haijafundishwa, inafundishwa na tunaiamini, lakini ni kama bado haijawa kwa wingi sana katika mwili wa Kristo. Injili ya mahali tulipo sasa hivi. Injili ya mahali tulipo. Wamama mliimba wimbo fulani jana. Ule wimbo ni very technical. Ule wimbo unaosema tazama sisi ni wana wa Mungu sasa. Tazameni pendo la namna gani ya kwamba tuite wana wake, watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Na ndivyo. Lakini hapo mbele kuna kakitu kanaongelewa. Anasema haijadhihirika bado tutakavyokuwa, kwa sababu atakapodhihirishwa tutafanana. Subiri nikwambie, ukienda kitabu hicho hicho cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17 anasema hivi, kama Kristo alivyo ndivyo sisi tulivyo humu ulimwenguni sasa hivi. Sasa ngoja nikufafanulie. Huko kufanana naye kunakoongelewa ni katika mwili, sio katika roho. Katika roho tumefanana naye sasa hivi kama alivyo. Ndio maana tumepewa uwezo wa kuwa wana. Si niliwafundisha jana mambo ya wana? Yaani sisi ni wana wa Mungu sasa hivi. Ndio maana Yohana anasisitiza sasa hivi. Wapenzi, sasa tu wana, mtu asiwazingue. Unaweza ukatumia mamlaka yako ya uwana kufanya mambo yako. Siko pamoja? Lakini katika mwili unaonekana kama ni yule yule mfupi, ni yule yule kama Sephone sio handsome kama jamaa alivyo, si ndio? Yaani inaonekana kama. Sasa Biblia inasema siku ya mwisho kitakachodhihirika tu ni mwili tu kubadilishwa, huu wa nyama. Ndio Paulo anasema hivi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya ngapi? 15 kuanzia 45 anasemaje? Kwa kuharibika kuvaa kuto, basi ndio kitakachotokea tu siku hiyo. Ila roho zetu kuna mahali zipo sasa hivi. Kuna mahali sisi, niliwaambia mtu ni roho. Kumbuka aliumbwa, turudi Mwanzo ile 1:26, akasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Yesu alipokuja kufa na kufufuka, mnisikize vizuri sasa, naanza kuingia ndani. Yesu alipokuja kufa na kufufuka, kwenye kufufuka aliichukua ile roho yako vup, akapanda nayo mpaka juu. Fungua kitabu cha Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Mnisikize vizuri sasa. Kolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na, wangapi tuliamini tulikufa na kufufuliwa pamoja naye? Amen.
Ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu. Kristo namba moja. Tunakubali Kristo yuko juu. Wangapi tunakubali yuko juu wapendwa? Ah, asante. Jamani tunakubaliana hatukubaliani? Ah, twendeni sasa. Ameketi mkono wa kuume wa manake, mkono wa kuume manake ni sehemu ya mamlaka, sawa eh? Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa sababu gani basi tuyatafakari hayo? Kwa maana mlikufa na uhai wenu utafichwa, si ndio? Anasema utafichwa au jamani tujibu, utafichwa au pamoja na katika. Leo nataka nikufundishe mekanizmu ya kutembea kichawi. Nimetumia neno uchawi japokuwa sisi ni zaidi ya wachawi, ili unielewe tu ninapoelekea. Sawa eh? Yaani Ukristo ni uchawi uliozidi. Ndio maana wakikushindwaga wanaanza kusema kale kama mama kachawi, kale kaimba kwaya, sababu amekutana na ngoma. Sasa leo nataka nikufundishe mechanism ya kuswitch. Unaamua kuswitch tu, ba niwe wapi, nifanyeje, afu narudi. Sema amen. Yesu alipofufuka alikuwa na switch anavyotaka. Unakumbuka? Alikuwa anaingia. Unajua wachawi wamechukua teknolojia yetu. So wanaingiaga ndani ya watu bila kugonga. Angalia, wamechukua kwetu kwa sababu Yesu alipofufuka alikuwa anaingiaje? Nyie wapendwa nyie. Tukiendelea kukalia lipstick ni dhambi sio dhambi? Nguo fupi ni dhambi. Yaani tutakuwa tunabaki kwenye utoto sana. Kuna madude ndani ya Kristo ukiamua kuya dive. Tutoke kwenye hivyo vipoleji viuji. Hivi kucheza hivi ni dhambi sio dhambi? Tuingie kwenye madude. Yaani kuna madude yanatusubiri kama haya ninayotaka kukufundisha leo. Uhai wenu umefichwa katika Kristo. Mtanisamee wale wa uji, ila naamini nyie wote msio wa uji. Nyie mmefika ni kula nyama ngumu. Leo tunatafuna. Inakataa kwenda unaiendesha tu. Wewe nyama lazima uende. Amen. Sababu bila hapo hatuwezi kutawala kama tunavyotakiwa kutawala na kumiliki. Amen. Tulipofufuliwa pamoja na Kristo, tulihamishwa location, tukarudishwa kule kule tulikoumbwaga afu tukatokaga. Adamu alikuwa na uwezo wa kutawala kwa sababu alikuwagapo bado kule kule. Alipotoka tu kwa kutii sauti ya shetani, akatoka akawa chini ya huyu. Yesu akasema nakuja. Akafa na kufufuka, na akasema wote wanaoamini kwenye kufufuka kwake wanahamishwa location, wanahamishwa makazi. Amen. Fundishe vizuri, nifuatishe vizuri sana. Fungua kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 34. Yohana 7:34. Sasa Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi na nini, wanabishana nao vitu fulani, akawaambia kitu hichi. Akasema sasa ukienda nyumbani soma tu vizuri kasura kote, sawa? Utaelewa vizuri. Mtanitafuta wala hamta niona. Nami nilipo ninyi hamwezi. Subirini wapendwa, nataka niwaonyeshe. Yesu ndo alikuwa mtu wa kwanza hapa duniani, alikuja kutuonesha sample ya kuishi ulimwengu zote miwili kwa wakati huu. Narudia tena, Yesu alikuwa ni sample yetu sisi tutakaomwamini, ambao tumemwamini, ya kuishi kwenye ulimwengu hii kwa wakati huu na kujua kinachoendelea kila sehemu. Anasema hivi, mtanitafuta wala hamta nami. Sasa alikuwa anaongea na watu, nyewe wote ni walimu na mnajua Kiswahili, hata Kiingereza mnakijua. Alikuwa anaongea na watu wakiwa wapi? Duniani. Ah, uongo kweli? Sasa alikuwa anaongea nao anamsikia. Alafu anasema mimi nilipo sasa hivi, nyie hamwezi, sio nitakapokuwepo. Someni Biblia vizuri, kasome hata King James. Hizi Biblia za siku hizi nyingi wanachakachua maandiko. Wanavyo simplify ili uwe rahisi kuelewa, ndio wanatoa maana ya hawali.
Rudini kwenye kitabu kama King James Version, na kwa Kiswahili tumia SUV, ile nini, Swahili Union Version. Hizo ndio lugha za zamani zilizotumiwa ambazo hata wakitaka kukuelezea, yani imebidi wakuelezee tu hivyo hivyo. Kiingereza kinasema hivi, where I am, sio where I will be. Where I am, hamwezi kuja. Nilipo mimi sasa hivi. Kwa hiyo Yesu alikuwa location hizi mbili kwa wakati huu. Na nitakwambia kwa nini aliwaambia hawawezi kwenda. Kwa sababu neno hilo aliwaambia tena mitume wake kwamba hamwezi kuja. Fungua kitabu cha Yohana 12:30 12:26. Mtu akinitumikia, ili tutakuja baadaye. Twende 13:33. 13:33. Mchungaji ameshalipata. Mchungaji Stoides. Twende. Enyi watoto wadogo, hapa alikuwa anawaambia mitume wake. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta. Na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Twende mbele. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Twende. Hivyo watu wote watawatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa nini. Simon Petro, unajua Simon ametusaidia kupata sura nyingi za Biblia kwa maswali yake. Hivyo naelewa hicho kitu. Ile jamaa tukifika mbinguni tumpe hata 5 za shukrani, kwa sababu asingeuliza pengine tusinge, labda Yesu asingejibu, unajua eh. Kwa hiyo kuna sura nyingi ambazo ni majibu ya Yesu. Kwa Simon Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akajibu, niendako hamwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baada. Sawa, twende. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini amini nakwambia, jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Tuko pamoja eh? Aliwaambia wale kama Waisraeli wale wengine kwamba mtanitafuta niliko mimi hamwezi kuja. Angalia sasa, twende 14, Yohana 14. Msifadhaike mioyoni mwenu. Unajua hii hakunaga 14, 13 ilivyoandikwa Biblia iliandikwa tu, hizi chapters zilipangwa. Kwa concept ilikuwa ni ile ile moja inatiririka kutoka Yohana 10 na ngapi inatiririka. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na wapendwa, niaminini na nyumbani mwa baba yangu mna makao me. Twende vizuri. Nyumbani mwa baba yangu mna makao me. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia. Angalia vizuri hiyo lugha, kuna makao na kuna mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tutajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa kule kwenye makao kule ni wapi? Ni kwa nani? Kule kwenye makao alipopasema anaenda kutuandalia ni wapi? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Twende. Kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Tuko pamoja? Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Hausadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiao mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Utaendelea kusoma nyumbani, acha nikufafanulie kwa sababu ya muda. Yesu alisema kule niendako ninyi hamwezi kuja, ila mtakuja baadaye. Alafu akasema hivi, na kule alikuwa anasema kwamba nilipo mimi ninyi hamwezi kuja. Kwa hiyo kuna mahali alikuwepo hapo. Alafu akasema ninaenda kutokea kwenye mwili huu sasa kwenda.
Akasema nami naenda kuandalia hayo makao ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amini amini nakwambia, ningeuliza hili swali humu wote, wachache sana wangepata. Wengi waga mnaujua huu mstari ni wa siku ya mwisho. Wengi sana mnaujua huu mstari kama ni siku ya mwisho. Bwana Yesu alisema anaenda kutuandalia makao, tujipe moyo, tutaenda kwa Baba. Tulia, tuko kwa Baba sasa hivi. Kwa sababu gani aliwaambia hamwezi kuja? Kwa sababu mtu alikuwa amekufa, ametengwa mbali na Mungu. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 2. Sasa Yesu alikuwa anamaanisha kwamba nikifa na kufufuka mtakuwa na uwezo wa kuwepo nilipo mimi. Tumesoma Wakolosai 3. Kwa sababu kilichowezesha kuwepo au kutokuwepo ni mekanizmu ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Sababu nimekwambia Yesu Kristo, nimewasomea Warumi 6, mwanza kurudi sasa kwenye maandiko yale niliyopita polepole. Akasema ikiwa mliamini, mlikufa pamoja naye, vivyo hivyo mmefufuliwa pamoja naye katika upya wa uzima. Tukaenda kwenye Wakolosai 3, nikaonyesha kwamba ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu Kristo aliko, ambapo na nyie mpo sasa hivi, uhai wenu umefichwa kwake Kristo. Sasa twende, fungua kwanza nani Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 au kuanzia mstari wa 18, anza tu Waefeso sura ya kwanza. Naomba mnifuate vizuri, ndio maana nilianza na introduction fulani kama mnakumbuka. Nilianza kwa kuambia usiogope, yaani kuna vitu nitaviongea unaweza ukafikiri amekuja nabii wa uongo. Tafadhali sana. Hapa Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ili andiko kubwa sana. Twende. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Yaani tujue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu kwa kadri ya utendaji wa nguvu zake Mungu aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Yaani anatuombea tujue, tujawe maarifa, tuone jinsi tulivyo makonki ndani yetu. Yaani kwa kadri ya nguvu iliyokaa ndani yetu, kwa kadri ya uweza wa nguvu aliyomfufulia Yesu. Alafu anasema hivi, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kiume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo. Haya aliyoyataja ndio yale ya kwenye Efeso 6 kwamba vita vyetu si ni juu ya falme na mamlaka nini. Sasa kuna falme nzuri za kimungu na zisizo za kimungu, kuna usultani usio wa kimungu na wa kimungu. Sipo kwenye hilo somo kwa leo. Sasa anasema hivi, Yesu aliwekwa juu sana juu ya hizo falme zote na mamlaka. Hizi ni angelic entities, ni hizi falme, mamlaka nini, ni standard za malaika. Kwa mfano, shetani alikuwa ni kerubi, si ndio? Alipoasi alitoka na renki yake ya kikerubi katika ufalme wa giza, yupo kwa namna hiyo. Kwa hiyo katika kuasi kwao kuna wengine walitoka kama tunaita thrones au ufalme wa mamlaka, kwa hiyo na wenyewe walitoka. Ndio maana Paulo anasema kwenye Efeso 6 kwamba tunashindana na vitu kama hivyo. Sawa eh? Japokuwa kuna wapo wazuri ambao walibaki kwa Mungu, ndio anasemea wote wabaya na wazuri, yani tuko juu yao. Anasema hivi, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Huyo ni Yesu anaongelewa, amefufuliwa, amewekwa juu sana. Uongo kweli? Ah, uongo kweli? Twende. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Yaani sisi tunamkamilisha Kristo, ndio maana tunaitwa mwili wa Kristo. Sasa ameongelewa Yesu hapo kwamba amefufuliwa, amewekwa wapi? Juu. Angalia sura ya pili. Hapo sura ya kwanza imeisha, tunaingia sura ya pili. Kumbuka sura ziliwekwa tu na wataalamu wa Biblia, ila concept ni moja, hakuna cha sura. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Twende. Ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Yaani mlikuwa chini ya hizo falme. Twende bosi, gari imeshachukua hatamu.
Tuko pamoja? Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Twende. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Jamani, Mungu ni mwingi wa nini? Wa rehema. Kwa mapenzi yake nini? Kwa mahaba yani ambayo haelezeki. Anasema hivi, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Jamani, tumemwona Yesu alihuishwa, akafufuliwa, akawekwa. Anasema sasa alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Funga kazi, mstari wa 6, maliza. Akatufufua pamoja. Jamani, tunaamini Yesu alifufuka na hayupo hapa. Anasemaje sasa kuhusu sisi? Akatufufua pamoja naye, jamani, tutaketishwa, tumeketishwa. Jamani, atatuketisha, tumeketishwa. Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa hey, bosi tulia nikupe habari leo. Katika Kristo ye. Funika Biblia sasa. Watu wa Mungu, kumiliki na kutawala kunatokana na kujua siri yako ya wapi ulipo. Wewe ni nani? Uko wapi sasa hivi? Wewe hauko Katubuka, hauko Mwanga sasa hivi, haupo Msufini. According to Christ, kutokana na Mungu anavyokuona, uko pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ndio maana siku ya mwisho aongelei roho kwenda juu. Siku ya mwisho kinachoongelewa, angalia, someni Biblia zenu vizuri sana. Si ni Bible scholars nyie, nendeni mkasome. Siku ya mwisho akiongelewa roho. Siku ya mwisho ukisoma vizuri Biblia, sehemu nyingi wanaongea mwili kubadilishwa. Nini asiongee roho? Yohana 14, yale makao ambayo Yesu alisema anaenda kutuandalia ndio haya hapa ambayo tumewekwa. Najua itakuwa ngumu sana nyie kuniamini katika hilo andiko. Hilo la Yohana, mengine hamtaniamini kwa sababu yameeleza. Hilo la Yohana 14 najua huwa ni zito. Ndio maana aliwaambia hivi, hamwezi kuja mimi nilipo, ila baada ya muda. Angalieni vizuri sentensi za Yesu, akasema baada ya muda mtaweza kuja. Sababu Yesu wakati anaongea maneno alikuwa amekaribia kufa na kufufuka. Akasema bado kitambo kidogo, afu baadaye akasema bado kitambo kidogo tena. Kwa alikuwa anaongea issue ya kurudi kwake sasa hivi kwenye unyakuo, alikuwa anaongea issue ya baada ya kufufuka, mahali ambapo atatuweka sisi. Huwezi kutawala na kumiliki kama hujui hii concept. Ni ngumu sana. Ni ngumu mno. Ulimwengu wa roho jinsi ulivyokaa, juu sana kwenye mbingu ya tatu yuko Mungu mwenyewe. Hapa katikati kuna malaika na nini. Kati ya mbingu na dunia kuna layer nyingine hapa inaitwa Realm of all spirits, ulimwengu wa roho zote. Hapa ndipo kuna mapepo, hapa ndipo kuna nini. Ndio hapo amesema muweza wa ukuu wa anga yupogo hapo. Hayupo kwa Mungu, yupo hapa. Sasa ndio maana anasema tulipofufuliwa tulitolewa, tukapita level ya shetani hapa alipo, tukapitishwa, tukapelekwa, tukaketishwa na Mungu juu, tukawekwa. Kwa hiyo sasa hivi tunaposema kwa jina la Yesu, atukemeagi kwa jina la Yesu shetani akiwa pale. Kwa jina la Yesu ukiwa na mentality kwamba shetani yuko chini ya. Ndio maana Paulo akasema hivi, japo twaenenda kimwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya, sababu sisi ni warohoni, kuna mahali tupo. Vita waga kuna sema, brother, sisi hatuko level moja na shetani, eti tunapigana hivi, anakupunch na unampunch, hamna. Yaani shetani alishasiginwa na Yesu, kichwa chake ikasiginwa, afu Yesu akatupa sisi mamlaka. Wapendwa, tulipoketishwa sasa hivi ni pakuu sana. Tumeketishwa katika Mungu. Ndio maana huwa mnaomba, ndio maana huwa mnakufunga na kuomba. Kama mnahisi na wadanganya basi. Kama mnahisi na wadanganya basi. Kwa nini ukifunga na kuomba huko unajiona kama upo juu juu sana? Mambo ya dunia hayakuwezi. Wangapi wanakuta hiyo hali? Kwa sababu gani? Kwa sababu kufunga na kuomba ni moja kati ya teknolojia inayokufanya uishi pale mbinguni ulipo ukiwa hapa duniani. Ndio maana ukifungaga kabisa vizuri, ukiwa serious unajiona kabisa haupogo hapa. Kinachokusababisha uone ujione huko hapa ni mwili ninalokuambia una njaa, umeona maharage ukasema ah, maharage sijala siku nyingi, ndio inakusababisha ujione kama uko hapa, ila bosi haupo. Ndio maana tunaomba. Tunaomba kwa sababu gani? Sio ili Mungu atusaidie. Tunaomba ili tuweze kuwa na Uhalisia wa kutembea kutokea pale tulipo, yani kuishi mbinguni tukiwa dunia. Si mnanielewa manabii wa Kristo? Mnisikize vizuri sana. Hii injili ninayoihubiri mimi, angekuwa nasikiliza mchawi, angenielewa haraka sana, sababu anajuaga wanavyofanya kazi. Sababu akiamua aende Dar es Salaam leo sasa hivi usiku baada ya hii semina anaenda. Unafikiri anafanyaje kazi kwa teknolojia ipi? Kwa nini wewe ukiwa hapa Mwanza hapa, ndugu yako yuko Marekani, yuko South Africa, anakwambia dada, sasa hivi tumbo limeanza kuniuma, naomba niombee, ni kama nataka kufa. Unamwombea. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho unaga umbali, haunaga time, haunaga muda, haunaga nini. Maana yake umetembea, yani umekuwa, yani ulimwengu wa roho haunaga kesho, ulimwengu wa roho una sasa hivi na jana na ndio maana unaweza ukasema kwa jina la Yesu unaposafiri kesho, kesho haijafika tu kwenye dunia, ila kesho ulishaifika. Yaani unavyoomba, napoenda safari wiki ijayo, Mungu nilinde, mlinde mchungaji anaposafiri. Yaani wewe kwenye maombi ulienda ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho unaga kesho, ulimwengu wa roho una sasa hivi. Kwa hiyo ukaenda sasa hivi kwenye ulimwengu wa roho, alafu baadaye ukarudi chini, ukaisubiri kesho ifike, mwezi ujao ndio unapanda ndege. Brother, sister, ndugu yangu, mama, kaka, dada, mheshimiwa, kuna vitu vingi sana ndani ya Yesu. Kama unabisha basi fungua tena kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 13. Yohana 3:13. Hapa ni Yesu alipokuwa anaongea na Nikodemo, unakumbuka eh? Akamwambia hivi, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni. Huyu ni Yesu anamwambia Nikodemo, ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Sasa hapo Kiswahili kuna neno alipo. Una King James? Fungulie. Nikuonyeshe kitu. Yakalili au maandiko aliyosema ni mazuri. Kuna kitu watafsiri wetu wa Kiswahili walijitahidi kutafsiri, kwa sababu hata wakati huo lugha ilikuwa haina maneno mengi. Wala hakuna aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. And no man, tunatumia Kiingereza humu. Twendeni sasa. And no man hath ascended up to heaven, but he that comes from heaven, even the Son of Man, which is in. Turudie. Kuna neno kwenye Kiswahili alipo. Umegundua kwamba hakuna aliyepaa kwenda mbinguni ila yeye aliyeshuka mbinguni, ambaye ni mwana wa Mungu, mwana wa Adamu aliyeko mbinguni. Sasa hivi yani alikuwa anaongea kwamba huyo mwana wa Adamu anaongea yuko duniani, lakini yuko mbinguni na wakati huo. Sio, umenielewa? Ni kama lile la kule kwenye Yohana 7, unakumbuka? And no man hath ascended up to heaven. Hakuna mtu aliyepanda juu isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, from heaven, even the Son of Man, mwana wa Adamu aliyeko mbinguni. Okay, basi kama uamini tena, fungua kitabu cha Yohana sura ya Yohana 1:18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Yesu huyo anaongea. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha huyu ndiye aliyemfu. Jamani, wote tunajua Kiswahili. Kiswahili halisi ingekuwa aliye katika au aliyekuwa. Sababu Yesu alikuwa hapo duniani wakati huo. Jamani, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote isipokuwa hiyo, isipokuwa maana yake ni hizo alama mbili. Maana yake hizo alama ni neno hilo. Isipokuwa Mungu mwana pekee aliye, sio aliyekuwa. Yesu si ni neno, alitoka mbinguni. Angesema kwamba isipokuwa Mungu pekee, isipokuwa mwana pekee aliyekuwa. Lakini sasa hivi anasema isipokuwa mwana pekee aliye, yani maana yake wakati huo yupo kwa mzee baba na wakati huo yuko.
Kwa nini nawafundisha hivi wapendwa? Ni kwa sababu kuokoka ni kuketishwa pamoja na Kristo mahali pa juu sana. Sisi tumeokoka, tumeketishwa na Kristo. Mwili wetu uko hapa chini, lakini tumeketishwa na Kristo. Ukijua hii siri, ndio maana utajua kwa nini ninasoma neno la Mungu, kwa nini ninaomba. Maombi ni moja ya programu inayokusababisha uwe katika ulimwengu wa, ndio maana mnatumiaga lugha ulimwengu wa roho. Uongo kweli? Yaani uwe katika ulimwengu wa roho kwa kujitambua hivi kimwili. Yaani unajiona kabisa. Hiyo ni programu mojawapo tu ya maombi. Ndio maana tunaomba. Na mtu akijua hiyo siri ana uwezo wa kuomba muda mrefu sana, kwa sababu utagundua kwamba kadri ninavyokaa kwenye maombi sana ndivyo kadri ambavyo nakuwa rohoni sana kule nilipo. Kwa ufupi ni hivi wapendwa. Tuingiagi rohoni tukatoka. Sasa wapendwa waimbaji, sasa ndipo Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnitikie basi, mimi ni mwimbaji kutoka Mwanza. Haleluya. Kwa jina naitwa Sephone Sospeter, nimetoka Mwanza. Nitakwenda kuwaimbia wimbo mzuri. Sema amen. Wewe mama mweupe unipungie mkono, naona haujaitikia. Sasa mimi ni mwimbaji sasa, sio mhubiri, ni mhubiri. Nipungie mkono mama mweupe hapo. Nipungie mkono. Ehe, asante. Nimefurahi kama mwimbaji. Alafu naenda kuwaambia sasa. Sasa jamani, tuingie rohoni sasa, tuingie rohoni sasa. Anaweza kupiga mziki hapo Bwana Mwanjoe, namsimamisha. Ambia jamani, naona kama bado. Nahitaji kuzama, tuingie, tuingie. Najua kinachomaanishwa ni kitu kizuri, pengine hatuna lugha ya kuongea. Sababu kuna tofauti ya kuwa mahali fulani na kuwa na ufahamu wa mahali ulipo. Kwa mfano, niko Kigoma, lakini sijui kona za Kigoma. Ila nipo, nikitaka nijue kona za Kigoma, nikitaka mgebuka wa bei rahisi au bei fulani niende wapi, kuna kona zinajulikana. Ukitaka nguo nzuri ni wapi? Maana yake ni nini? Nahitaji maarifa ya mahali nilipo. Nahitaji maarifa ya kuwa Kigoma. Kwa tuko rohoni, lakini wengi hawana maarifa ya kuwa rohoni. Inawasababisha wajione kama wanaingiaga na ukijua hii siri itakusababisha uishi maisha matakatifu sana. Tumeelewana japo kidogo katika ile eneo, sababu nilikuwa naweka msingi alafu muda wangu umeniishia kabisa. Twende sasa kitabu cha Yohana sura ya 4. Tuone kwa nini nilikuwa naweka huo msingi. Sasa ndio maana Biblia inasema tumezaliwa kwa Roho. Kuzaliwa kwa Roho, Roho Mtakatifu pekee ndio anayewezesha huu mfumo. Roho Mtakatifu pekee ndio anayewezesha huu mfumo. Narudia tena, Roho Mtakatifu pekee ndio anayewezesha hii teknolojia. Sisi tuko pamoja watumishi wa Mungu? Teknolojia ya kuketishwa na wakati huo ukitembea hapa duniani ukifanya kazi, ni Roho Mtakatifu ndiye anayewezesha. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Maandiko ni mengi sana ambayo ningeweza kuambia, mengi mno. Ukisoma Waebrania 12 inaongea vizuri hilo jambo. Yaani maandiko ni mengi sana. Sasa naomba tuende kitabu cha Yohana sura ya 4 tuweze kumaliza hapo. Yohana sura ya 3, samahani. Yohana sura ya 3. Nitaanza mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamwambia, amini amini. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Angalia vizuri hilo neno kuuona, maana yake kuujua, kuuishi, yani ina maana nyingi. Eido, hilo neno linaitwa eido. Hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia ufalme wa Mungu. Ndio yale tuliyoyasema. Ndio maana akamwambia hamwezi kuja nilipo. Sababu ufalme wa Mungu ni kitu cha mbinguni, lakini kipo na duniani. Kwa sisi ni maambasada wa ufalme, ni mabalozi wa huo ufalme.
Hapa duniani. Yesu akamwambia, nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu ya kuwa nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Usistaajabu kwa kuwa nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Tunaelewana wote tumezaliwa mara ya pili? Tunaelewana wote tumeketishwa na Kristo? Uhai wetu umefichwa katika Mungu. Uhai wetu umefichwa katika Kristo ndani ya Mungu, si ndio? Mstari wa 8 sasa anasema upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Narudia tena. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Narudia tena mara ya tatu. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Wangapi tumezaliwa kwa Roho hapa? Mungu anisaidie, natamani nifundishe. Lakini Mungu ni mwema. Nataka tuangalie tabia chache za upepo. Tunapoangalia tabia za upepo ndio tabia zako wewe uliokoka. Kwanza anasema upepo unavuma unakokwenda, lakini haujui unakotoka. Anasema kadhalika mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kama kweli umezaliwa Kigoma, kwa nini Yesu aseme unafananishwa na upepo? Watu hawajui unakotoka. Kama sio mbinguni. Jamani, kama nadanganya nyosha tu mkono, sema mtu wa Mungu bana, yani hapo sio kweli. Upepo hauzaliwagi duniani, upepo waga kuna mahali unatoka. Uongo kweli? Unatoka kwenye mbingu ya pili huko huko hewani juu. Upepo ni tofauti na hewa, siongelei hewa. Wapendwa, kuna tofauti ya hewa na upepo. Kuna tofauti ya hewa na upepo. Ndio maana ukiwasikiliza vizuri wapimaji wa hali ya hewa watakwambia kuna upepo umeanza kuvuma sijui wapi, unaelekea wapi, kwa kilomita ngapi, utafika sijui mwezi wa ngapi sehemu fulani. Huo upepo utasababisha madhara fulani na fulani. Yaani waliuona kwenye satellite, sababu haukuzaliwa hapo. Walipima tu kwenye satellite wakaona. Si mnaelewa watumishi wa Mungu? Sasa anasema hali kadhalika hali yake ndivyo ilivyo hali ya mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka anafananishwa na upepo. Kwanza upepo, ukisoma vizuri kwenye Biblia, Roho Mtakatifu alifananishwa na upepo. Ruach. Kuanzia Agano la Kale walikuwa wanatumia neno upepo kumaanisha roho. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, na wewe uliyezaliwa kwa roho umewekwa kwenye fungu la upepo, fungu la Roho Mtakatifu lile. Sababu kuzaliwa kwa roho, mnielewe vizuri sana, kwa sababu kuna mahali naelekea nataka tupatane vizuri. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake mtu aliyezaliwa kwa roho. Hali yako ni ipi? Hali yako ni kama upepo. Upepo wako unakuja duniani kufanya mambo fulani afu unaondoka. Hauishigi hapo. Jamani, tukautafute upepo unapoishi. Sasa upepo ukishuka duniani sasa, jambo la kwanza, kuna mambo mawili makubwa kwenye upepo tunaojifunza hapo. Kwanza, upepo tunaangalia asili ya kwanza ni control, au control tunasemaje Kiswahili? Kutawala, hivyo hivyo tulivyosema, kutawala. Upepo una tabia ya kutawala, namba moja. Alafu nitakuelekeza kwenye kutawala tunatawalaje. Ndio hapo nimekuja kwenye somo langu. Namba mbili, upepo hauonekani, hauzuiliki. Upepo ni invisible. Ndio maana Yesu akasema hivi, unausikia tu sauti lakini hauuoni. Akasema hali kadhalika mtu aliyezaliwa kwa Roho, hali yake ni hiyo hivyo hivyo. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 Biblia inasema hivi, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa asili ya wana. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, hautujui, kama ambavyo haukumjua Yesu. Ndio maana Yesu alipouliza wananisemaje huko nje, wote wakakosea. Akasema wewe ni Elia, wewe ni nani, wewe ni... Akasema no. Petro ndo akajibu vizuri. Maana yake ni nini wapendwa? Tukirudi kwenye ile pointi ya juu kwamba upepo una control au unatawala. Upepo uwaga unakuja na hali yake ya hewa. Yaani upepo unaweza ukawa na joto au ukawa na baridi. Alafu upepo ukaivamia Kigoma au ukaivamia Mwanga. Mwanga nzima ukija ule upepo, kama upepo umekuja na joto, Mwanga nzima mtasikia joto. Kwa hiyo upepo waga haufati hali ya hewa ya mahali pale. Upepo waga unakuja na hali ya hewa ya kwake. Anakwambia wewe uliyeokoka uko namna hiyo, unakuja na hali ya hewa ya kwako mahali fulani. Hem, nyosha mkono wako juu mmoja, mwambie Bwana, naomba unipe kuelewa. Shusha tu mkono. Narudia tena, ninafundisha kumiliki na kutawala. Yesu alisema aliyeokoka ni kama upepo. Upepo tabia yake moja ni kucontrol. Sasa humo ndani ya kucontrol au kutawala, unatawalaje? Upepo wako unakuja na hali yake ya hewa. Upepo kama utakuwa na unyevunyevu, ukivamia mwanga, mwanga itakuwa na unyevunyevu. Upepo ukiwa ni wa baridi, mwanga mtasikia wote baridi, kama upepo ukiwa ni wa baridi. Si mnanielewa watumishi wa Mungu? Ndio maana Biblia ikasema wewe ni chumvi na nuru. Chumvi waga haitegemei uzima. Ndio maana akasema hivi, chumvi ifanywe, iwekewe nini kama imeharibika, iwekewe nini? Kwa sababu yenyewe ndio uzima. Yaani iwekewe kitu gani tena ili ipone? Kwa sababu yenyewe ndio uponyaji wa wengine. Ndio maana akasema mtu akiharibika ni kama chumvi iliyoharibika ambayo haiwezi kuwekewa chochote ikatengenezeka. Maana yake chumvi inakuja na mazingira yake ya kuhifadhi. Ukiweka chumvi kwenye samaki, samaki hawaozi kwa huo muda ambao utakuwa umeweka. Sababu gani? Chumvi ina uzima wake mwingine, ina atmosphere, ina mazingira yake, inakuja kucontrol mazingira ya samaki. Anasema hivi, na wewe uliookoka ni hivyo hivyo. Lakini mimi sihubiri chumvi leo, nahubiri upepo. Upepo unakuja na mazingira yake. Maana yake mimi ninapokuwa mahali fulani, mahali fulani unauguaga magonjwa ya aina fulani, mimi kama nimeokoka, ili kutawala na kumiliki, maana yake ni hivi. Mimi ni kama upepo, sionekani, magonjwa hayanioni pale, I'm invisible. Alafu mimi naenda na atmosphere yangu, mimi ninaenda na namna yangu ya afya mahali pale. Na kufundisha kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Mungu kakutuma uende Kasulu ukafungue biashara, na umeona kabisa Mungu alikuotesha mara mbili nini, mkashauriana na mke wako mkafaulu. Lakini biashara ile unataka kuifungua Kasulu waga haitoboi. Waga haitoboi Kasulu au Uvinza au popote pale. Kwa sababu wewe umeokoka, Yesu anasema wewe ni kama upepo. Upepo unachukua hali ya hewa yake ambayo umetoka nayo hapa chini ya Pastor Amoni, mna hali ya hewa yenu, si ndio wapendwa? Umeokoka, unamjua Mungu. Ile unaenda pale Kasulu na hali ya hewa yako. Kwa hiyo hali ya hewa ya uchumi wa Kasulu inatakiwa ikusikilize wewe. Hiyo ni sheria. Upepo waga hautumi maombi. Upepo waga unalazimisha kucontrol. Ndio maana upepo waga hauzuiliwi. Kwa hiyo upepo hauwezi kuuzuia. Kwa hiyo ukiona umezuiliwa eneo lolote lile, kama Mungu alikwambia, ujue kuna kitu hujakifahamu vizuri. Hautakiwi. Sheria inasema hivi, upepo hautakiwi kuzuiliwa. Si kama mnanielewa? Na kwa nini hauzuiliwi upepo? Kwa sababu unatoka mahali kusikojulikana. Mahali kusikojulikana ni wapi? Huko juu tulikoketishwa pamoja na Kristo. Si kama mnaniona vizuri, mnanielewa? Kwa nini nimeanza kuwafundisha kwa nguvu nyingi katika Kristo? Kwa sababu gani? Ukiingia pale, wakikusoma rada wachawi, magonjwa wakikusoma rada yanashindwa kuona, kwa sababu rada waga zinaona wanadamu. Ila kwa sababu wewe haupo Kasulu, upo kimwili lakini haupo, yani kwa sababu mtu si ni roho, umeketishwa pamoja na Kristo, kwa hiyo hawakuoni, ila habari yako wanaisikia na kuiona.
Fundisha vitu. Najua kitu ninachopambana nacho hapa, najua. Ningetamani sana tuende kwenye maombi tuombe, lakini bado nazuiliwa kidogo. Ukinielewa vizuri hili somo, utaenjoy kunena kwa lugha hata masaa 10. Ninafundisha mambo ili uelewe tutakapoenda kuomba. Tutaomba tu, usije ukasema mbona mhubiri tunaomba dakika ngapi? Bosi, tukiamua kusukuma prayer hapo hata mpaka kesho jioni, hamna kupumzika. Hamna cha kusema sasa nisome neno nipumzike nimsikize Bwana, hamna, ni riba za kata hapa. Mpaka kesho tunaendelea tukiamua. Lakini kwa nini tuombe kama kuna vitu Mungu anataka atuelekeze kwanza? Sio kwamba hamvijui, tunakumbushana tu. Tuko pamoja. Kwa nataka niwakumbushe nyie mmetoka wapi? Nyie ni wakina nani? Nyie ni kama upepo. Kwa nini unaonekana kama upepo? Kwa sababu hauko hapa. Umeketishwa na Mungu. Umeketishwa na Kristo katika Mungu. Mnaelewa watumishi wa Mungu? Upepo wako unatoka unakotoka huko, vup, unashuka unafanya mambo yake unaondoka. Alafu upepo hauonekani. Upepo manake hauzuiliki na chochote. Ukisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 96. Zaburi 119 mstari wa 96, Biblia inasema hivi: katika mambo yote nimeona ukamili, nimeona si nini. Biblia ya Kiswahili inaongea kawaida sana. Kiingereza kinaongea hivi: katika kila kitu nimeona limitation, nimeona limit, kuna limit kwenye kila kitu. Lakini neno lako halina limitation, ni limitless. Neno lako haliwezi kuzuiliwa. Kwa hapo anachoongea Paulo nani Daudi anasema kwamba katika kila kitu nimeona kuna ukomo. Yaani kila kitu kuna namba kinazuiliwaga. Lakini kitu pekee nilichoona akizuiliwagi na magonjwa, akizuiliwi na uchumi mbaya, akizuiliwi na mambo mabaya ya dunia, kitu pekee nilichokiona ambacho hakizuiliwi ni neno la Mungu. Sasa Biblia inasema sisi tumezaliwa kwa neno. Maana yake tumezaliwa na kitu ambacho hakizuiliki na kitu chochote. Ndio maana Yesu anakuja kusema sisi ni kama upepo. Bosi, upepo ukiamua niende nikaangushe nyumba 5, hautauzuia. Ndiyo mtu wa Mungu. Mungu akikutuma mahali au ukainuka unasema mimi nataka nikafanye kitu fulani mahali fulani, unaenda na unafanikiwa katika jina la Yesu. Unatamani kujenga nyumba sehemu fulani, usizuiliwe na chochote, ili mradi uko na Bwana na Bwana yuko na wewe, hauwezi kuzuiliwa kwa sababu wewe ni kama upepo. Sasa wapendwa, atakayetufanya na anayetufanya tuishi kama upepo upepo ni Roho Mtakatifu. Ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Ukimjua sana Roho Mtakatifu na ukizama ndani yake, atakusababisha, kwa sababu yeye ndio upepo wa kwanza, yeye ndio upepo mkubwa, atakusababisha uwe na uhalisia wa haya maisha ninayokuambia. Atakusababisha uishi kwenye haya maisha ninayokusimulia haya ya utawala, ya kuishi ufahamu wako ukiwa juu. Ndio maana Wakolosai 3 anasema hivi, kwa sababu mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini kule mliko, ya wazeni ya kule, ili muweze kuishi kama uko ukiwa hapa duniani. Ukinielewa hivi boss, yani Roho Mtakatifu hapa atashuka sasa hivi. Tunaonewa sana kwa sababu gani? Hatutembei kama upepo. Hatujijui sisi na kina nani. Tunafikiri sisi ni kama wanadamu wengine. Sisi sio kama wanadamu wengine. Unajua wote ni watu tu. Kinachowaponza Wakristo ni yako kasentesi. Kaacheni, mimi nishakatupa zamani miaka mingi mno, siongeagi hiyo sentesi. Unajua wote ni watu tu, kila mtu ana udhaifu. Sisi sio malaika. Ukigugo kwenye Google ya Mungu kwangu, hicho Kiswahili nishakiacha miaka mingi. Hicho ndio kinawaponza watu wa Mungu. Kumbuka unaitwa mtu wa Mungu. Man of God or woman of God. You are from God. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, wakati tunaenda kuomba. Ninaamini hamna haraka ya kuondoka, tutaomba katika jina la Yesu. Amen. Siku ya leo watu mtaanza kukutana na Mungu kwa upya. Achana na jana la juzi. Hiyo zimepita. Kuna leo na kesho na leo. Kwanza achana na kesho, leo. Kwa maana kila kitu, waraka wa kwanza wa Yohana 5:4, hiyo ni sheria, sio ombi, sio ahadi. Unajua watu wengi wanachanganya ndani ya Kristo ahadi. Kuna vitu sio ahadi kwa Mungu, ni sheria. Ni kama ambavyo sheria inasema utakula kupitia mdomo, si ndio? Jaribu kulia kupitia sikio uone.
Kama utafanikiwa. Kwa anasema hivi, kwa maana kila kitu, someni basi 1 2 3. Kila kitu kilichozaliwa huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda kwa ulimwengu, hiyo imani. Hiyo ni sheria. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu lazima kiushinde ulimwengu. Siku kichoka kwenda hospitali, siku kichoka. Unajua kuna watu waga wachoki. Siku kichoka, magonjwa hayatakuona tena. Ukichoka kabisa, unajua kwa tunachokaje? Unachoka, ukishachoka sema sasa nimechoka. Unatangaza siku zako za maombi. Unakusanya mavitabu, unamwambia mchungaji, mchungaji naomba maandiko yote yanayohusu kuishi bila kuumwa. Mchungaji anakukusanyia, au mengine unaenda Google, unaanza kwa kupewa gazeti tumepona, sijui nyenye viumbe, unachukua yote. Unaanza kula dozi. Kama nyie waga ni waaminifu kula tatu mara kutwa mara ngapi dawa za hospitali, anza kuwa mwaminifu kwenye neno uone boss. Jipe tu hata mwezi huu, sema nitakula dozi ya kutokuugua uone. Hey. Boss, utakuwa nasikia tu huko. Naongea maisha yangu, naongea vitu kidogo nilivyovionja kwa Kristo, kidogo basi. Ukichoka sana kuwa maskini kila siku mamikopo manini, mwambie Bwana nakutaka wewe. Usiombe tu kiolela. Chukua material, kwa sababu kinachobadilisha mtu ni ufahamu. Maombi yatakutoa kwa siku moja, ufahamu utakusustain kwa miaka yote. Ndoa yako ikiwa mbovu, tutakuombea ndoa itapona kwa siku moja. Ila uishi kwenye ndoa imara, unahitaji hekima ya neno la Mungu kila siku ili uishi ndoa imara miaka yote. Tofauti ya maombi na neno ndio iko hapo. Maombi yanakutoa kwenye kitu kwa siku moja. Utasustainiwa mwaka nini nini, una enjoy. Afu kitu hujakishughulikia kiufahamu kitarudi pale pale. Kwa hiyo unakusanya material ya neno, unasoma, unakaa. Unaanza kuona Roho Mtakatifu anakuzamisha kwenye hilo eneo. Unaanza kuona jinsi ambavyo Mungu anainua watu kupitia sadaka, kupitia utoaji, kupitia kufanya kazi kwa bidii, kupitia kuwa na maono. Unajifunza, unajifunza, unajifunza. Jipe dozi hata ya miezi mitatu tu kama umechoka kuwa na hali fulani. Jipe dozi uone. Utakuwa upepo kwenye hilo eneo. Wapendwa, kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Hiyo ndio kanuni. Tumepewa kushinda kwenye afya, tumepewa kushinda kwenye uchumi, tumepewa kushinda kwenye nini tena? Kupendana. Sisi hatutakiwi kutembea na chuki. Unamwona mwenzako unasikia kichefuchefu, haitakiwi. Tumepewa kushinda katika jina la Yesu. Amen. Na tunashindaje? Kwa kujijua sisi ni wakina nani. Sisi ni upepo. Sisi ni kama upepo. Upepo unauona habari yake, lakini hujui unakotoka. Ndio kama wewe, dunia haijui unakotoka. Subiri nikwambie, Wakorintho wa kwanza 15:45 na kuendelea. Hatutasoma, utaandika, utaenda, utasoma nyumbani. Biblia inasema hivi, mtu wa kwanza atoka chini, naye ni wa mavumbini, ni Adamu. Lakini mtu wa pili atoka juu. Kama walivyokuwa wao wa Adamu wa kwanza, ndivyo walivyo wao wa Adamu wa pili, ambaye ametoka wapi? Yaani ukiokoka maana yake umetoka juu. Umezaliwa kutoka juu. Kasomeni vizuri hilo andiko. Nimewambia maandiko ni mengi, sina muda tu wa kufundisha. Waraka wa kwanza wa Korinto 15 kuanzia 45 kwenda chini. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Lakini hautanguli ule wa roho bali ule wa asili, na baadaye uje ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo wao wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo, sio watakavyokuwa, ndivyo walivyo wao. Wapendwa, kumiliki na kutawala ni issue ya mindset kama hivi. Kwa dakika moja nataka tukaonje maombi ya Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu utapita mbele. Kama umekishajazwa na unataka uzame tena, na utasogea tu. Naomba tuue hizi siti 1 2 3 4 ngapi? Na hapa. Samahani kwa kuharibu utaratibu. Samahani kwa viongozi. Bebanisha tu hivi viti 1 2 3 tupate nafasi hapa ya kujimwaga. Kuna watu mtajiona kabisa katika ulimwengu wa roho mnapelekwa mahali. Na kuanzia leo utaanza kujiona unatembea rohoni sana kuliko kawaida. Nimekwambia kuanzia leo mpaka Jumapili na kufundisha theory na practical.
Yaani mimi sikufundishi tu, nikishakufundisha tunapelekana kwenye practical, labda muda usio uwe hautoshi. Watu wa praise haraka haraka hapo wachache. Kama haujawahi kuja, kwa sababu nimekwambia anayetusababisha tutembee rohoni kama hivi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama haujawahi kujaza kunena kwa lugha hata siku moja hujawahi kujazwa, utapita mstari wa mbele hapa. Lakini kama umekwisha jazwa, labda unahitaji kuongezeka, sio labda, yani kuna hitaji, utapita mstari unaofuata. Muda wetu haututoshi. Shikie first key B. Hallelujah. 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 Roho, usiogope. Anayekupa kunena ni Yesu mwenyewe anakupa kunena, ila wewe ndio unayefungua kinywa kunena. Kwa nyie mliopita hapa mbele, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipenda. Asante kwa rehema zako. Niko hapa, ninaomba unijaze Roho wako Mtakatifu. Ninaomba mafuriko ya Roho wako Mtakatifu. Ninaomba mafuriko, mito ya maji ya uzima, mito ya maji ya uzima kutoka ndani yangu ikabubujike sasa. Uongezeke. Mtasikia nguvu ya Mungu inashuka. Yesu uongezeke. Naachilia sasa uwezo wa kimungu, uwezo wa Mungu ndani yako, uwezo wa Mungu ndani yako, uwezo wa Mungu ndani yako, ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yako, ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yako, kwa jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea, pokea, pokea. Anza kunena lugha mpya, anza kunena lugha mpya sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Kuna moto unawaka ndani yako, kuna moto unawaka ndani yako sasa hivi, sasa hivi. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Maseko rama sekene meniske menisha mante mozimenika rana masakatapa.